Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 13 kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo akina Matayo Mulumbi walikuwa wamesikia mpango mwingine tena wa Pentagon kwamba ni kumuua Rais Charles Makanyagelo Charles, na kwa sababu alikuwa anapenda sana kuelekea kanisani, basi watumie njia hiyo hiyo kupitia mafuta ya upako wakapenyeza sumu yao humo ili kusudi watu wengi wafe akiwemo rais pia. Bwana kina Matayo alikuwa ameshafanikiwa kupata yale mafuta kusudi kupeleka huko ili kusudi yafanyiwe uchunguzi, halafu baada ya hapo hatua zingine ziweze kuendelea. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ni sehemu ya 14. Mimi naitwa Felix. Akina Matayo walikuwa wanatakiwa kushuka mmoja mmoja, na mtu wa kwanza kabisa kushuka alikuwa ni Matayo. Mara tu aliposhuka kwenye gari alitakiwa kuvua nguo zake zote. Alifanya kama ambavyo alikuwa ameelekezwa, alafu akamwagiwa yale maji ya dawa. Jamaa mmoja akamuongoza kuelekea ndani ambako alipewa mavazi mengine na kisha alivaa. Alipotoka nje alikuta Gosugosu naye alikuwa anamwagiwa yale maji yaliyokuwa na dawa, na wa mwisho alikuwa ni Vivika, lakini alipotakiwa kuvua mavazi yake aligoma. Mkuu, kwani huyu dada hamwezi kwenda kumwagia hayo maji ndani? Matayo aliomba vile. Hapa na kila kitu kinatakiwa kufanywa hapa kwa ajili ya tahadhari. Kumbuka kwamba mmetoka na sumu kwa ambako mliko, kwa hivyo ni tahadhari kubwa sana inabidi ichukuliwe. Vivi kafanya basi kama unavyotaka wa jamaa. Matayo alizungumza vile kwa shingo upande kabisa. Vivi kalivua mavazi yake na kisha alibaki mtupu kabisa. Alimwagiwa maji yale yaliyokuwa na dawa, alafu alipelekwa ndani na kupewa nguo nyingine. Nguo zake za kina Matayo pamoja na zile gloves ambazo alikuwa ametumia vilichukuliwa na kuchoma moto. Gari lao likapulizwa dawa kwa ndani na kisha waliombwa wasubirie kwa muda wa lisari moja ndipo sasa waweze kuingia ndani ya gari. Walipelekwa ndani kupumzika. Kusema kweli kabisa sijapenda hiki ambacho tulichofanyiwa. Alikuwa anazungumza vile Vivi kana kwa alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli. Lakini ni kwa ajili ya tahadhari Vivi, kwa sababu mahali ambapo tulikuwa tumetoka ni hatari sana kule. Matayo, tafadhali sana, naomba hiyo ni mara ya mwisho kabisa, usinifuate tena na mambo yako ya hatari kama haya. Mimi nimeshamalizana na wewe tayari kwa kila kitu. Nilichofanya leo ni kitu cha hatari mno. Ni vipi kama nitakuwa nimeondoka na kirusi hatari huko ambako nimetoka? Vivi, nakushukuru sana kwa msaada huu mkubwa uliotupatia. Najua nimekuweka katika hatari kubwa ndio, lakini naomba unisamehe kwa hilo na nakuahidi sintokusumbua tena. Na iwe hivyo kweli Matayo. Kwa sasa mimi niko na maisha yangu mazuri tu. Ninaishi kwa amani kabisa moyoni, niko na mchumba wangu ambaye tunatarajia kufunga ndoa kabisa. Na zaidi ya yote tayari mimi niko na ujauzito wake. Kwa hivyo naomba kaa mbali kabisa na mimi Matayo. Umezungukwa na hatari kila mahali, zisije hizo hatari zako zikaja kwangu pia. I'm so sorry Vivika. Alizungumza vile Matayo. Chumba kilitawaliwa na ukimya mkubwa kabisa. Mara baada ya lisala moja kukamilika, waliruhusiwa kuondoka. Waliingia ndani ya gari na kisha waliondoka zao, na moja kwa moja walikwenda nyumbani kwa Vivika. Kusema kweli kabisa Vivika, na kushukuru tena kwa mara nyingine tena kwa msaada huu mkubwa uliotupatia. Nitakujulisha kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Lakini kwa sasa sampuli ile ya mafuta imepelekwa kufanya uchunguzi, na pale uchunguzi utakapokuwa umekamilika, Dr. Perpetua atatujulisha ni kitu gani ambacho amefanikiwa kukipata kwenye uchunguzi wake. Matayo alikuwa anamwambia Vivika kabla hajashuka kwenye gari. Matayo, anarudia tena kukuomba tafadhali, naomba usinitafute tafute tena Matayo. Hii ya leo ndio ile mara yako ya kwanza na mwisho kabisa. Sitaki kabisa mimi kujiingiza katika hatari nyingine. Alikuwa anazungumza vile Vivika na kwa alikuwa anashuka kutokea kwenye gari. Tuondoke. Alizungumza vile Matayo na Gosugosu ambaye alikuwa katika usukani aliondosha gari. Matayo, unajua kwamba tufanya kitu cha hatari sana pale. Ya, najua ndio Gosugosu, na michezo ya hatari ndio maisha yetu ya kila siku. Hatukuwa na namna yote nyingine ya kufanya kuyapata yale mafuta zaidi ya kumtumia Vivika tu bwana Gosugosu. Lakini mimi Matayo nawaza ni vipi kama atakuwa amepata maambukizi Vivika? Gosugosu, tuko na jambo kubwa sana mbele yetu, tujielekeze huko kwanza, sawa? Swala la kwamba atakuwa ameambukizwa ama hajaambukizwa hilo halituhusu sisi.
Tulikuwa tunahitaji kuipata sampuli ya mafuta na tayari tumeyapata. Basi tunapokuwa katika misheni kama hizi hakuna kuoneana huruma kabisa. Matayo, hivi kweli humuonee huruma kabisa wale mwanamke kwa sababu alikuwa ni mpenzi wako kabisa ule mwaka mmoja tu uliopita? Ni kama nilivyokuambia tu Gosogoso kwamba linapokuja swala la ulinzi wa nchi mambo ya mahusiano yanawekwa kando. Hata mzazi wako kama ni hatari kwa nchi unamshughulikia kama wahalifu wengine tu. Hapa tuko katika misheni ya kumwokoa rais na Watanzania wote. Kwa hivyo malengo yetu yote yawe ni kufanikisha misheni hiyo tu basi. Nchi kwanza, mambo mengine yafuate. Si unanielewa vizuri Gosogoso? Ya, nimekuelewa vizuri kabisa Matayo. Vizuri. Na kuna haja ya kumjulisha Ruby jambo hili? Gosogoso aliuliza vile. Ya, tutamjulisha, lakini pale tutakapokuwa tumepata majibu kutoka kwa Dr. Perpetua. Ruby aliweka wazi hataki tena kujihusisha katika misheni yote ile. Tuheshimu maamuzi yake, lakini tutamfahamisha tu kusudi afahamu kile ambacho kinaendelea. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Majira ya saa 1 za jioni simu ya Bwana Matayo ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni Dr. Perpetua. Ilikuwa ni simu ambayo kusema kweli kabisa Bwana Matayo alikuwa anaisubiria kwa hamu zote. Alipokea kwa haraka haraka na kuweka sikioni simu ile. Halo Dr. Perpetua. Matayo, habari za muda huu? Nzuri kabisa Dr. Perpetua, nipatie taarifa. Sasa Bwana Matayo, ni kweli kabisa tumefanikiwa kufanya uchunguzi katika ile sampuli ya mafuta tuliyopata na tumegundua kwamba ni kweli kabisa kuna kirusi ndani yake. Hiki ni kirusi kipya, alafu ni kirusi cha hatari mno. Matayo, hili ni jambo kubwa sana na hatua za haraka zinapaswa kuchukuliwa ili kusudi kudhibiti kirusi hicho kisiweze kabisa kusambaa katika jamii wakati tunaendelea kukifanyia utafiti zaidi. Sawa, nakushukuru sana Dr. Perpetua. Karibu tena Matayo. Alizungumza pale kisha kukata simu. Matayo alivuta pumzi ndefu alafu bila kuchelewa akaitafuta namba ya Papi Gosugosu na kisha kumpigia na kumtaka afike nyumbani kwake mara moja muda ule ule. Mara baada ya Matayo kumaliza kuzungumza na Papi Gosugosu akampigia Vivica na kisha kumpatia matokeo. Matayo, kusema kweli nimezidi kuogopa zaidi. Usiogope kabisa Vivica. Swala hili tutakwenda kulimaliza vizuri kabisa. Muda mfupi ujao nitampigia simu rais na kumjulisha kuhusu swala hili pia. Itakuwa ni vizuri sana Matayo. Na hisi ninaweza kupata matatizo kwa mshtuko ambao nimeupata kusema kweli. Vivica, samahani sana kwa kukuingiza katika swala kama hili. Matayo, naomba nisamehe sana kwa maneno ambayo nilikutamkia mchana wa leo. Nilikuwa katika hasira tu Matayo. Mara baada ya kukaa na kutafakari nimegundua kwamba bila wewe kunifumbua macho na mimi yangenikuta mambo kama haya, kwa sababu nilikuwa nataka sana kujiunga na mafungo ya wiki ijayo. Kwa hivyo na mimi lazima mafuta yangenihusu tu. Kwa hivyo ni wazi kabisa wewe Matayo ndio umeniokoa mimi pia na umemwokoa baba yangu. Nakushukuru sana Matayo. Vivica, nitakupigia baadaye. Kwa sasa nataka kuwasiliana na rais kwanza. Alizungumza vile bwana Matayo na kisha akaagana tu na Vivica na kukata simu. Alishusha pumzi ndefu alafu akatafuta namba ya rais na kumpigia pale pale. Halo Matayo. Mheshimiwa Rais, shikamoo. Marahaba Matayo, vipi unaendeleaje wewe pamoja na wenzako? Sisi tunaendelea vizuri kabisa mzee. Sasa mtanisamehe sana vijana wangu kwa sababu hatujawasiliana kwa muda mrefu kidogo. Usijali kabisa mzee, tunajua kwamba una majukumu makubwa sana mbele yako kwa sasa. Sawa, vipi lakini maisha yenu yanakwenda vipi? Mheshimiwa Rais, kusema kweli kabisa kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Nafurahi sana kusikia hivyo bwana Matayo. Mheshimiwa Rais, sasa utanisamehe sana kwa simu hii ya usiku huu. Bila samahani kabisa Matayo, nyinyi ni vijana wangu kutoka siku ya kwanza kabisa, mnaweza kunipigia simu muda wote, na kama nitakuwa na nafasi ya kuzungumza na nyinyi basi tutazungumza muda wote wale bwana Matayo, kwa hivyo usijali kabisa. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Sasa nimekupigia simu kukuomba kama tunaweza kuonana na wewe. Lini mnataka kuonana na mimi? Ni usiku huu wa leo Mheshimiwa Rais. Usiku huu Matayo, kuna tatizo lolote? Ni kweli kabisa Mheshimiwa Rais, kuna jambo kubwa. Wala hatuwezi kabisa kusubiria kesho ama siku nyingine Mheshimiwa Rais. Lakini Matayo, niliopatia hadi kwamba muda wote mkiwa na jambo lolote kubwa msisite kuja kuniona. Karibuni sana Ikulu, hata sasa hivi tunataka kulisikia hilo jambo ambalo unasema. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Basi mimi niko hapa nawasubiria tu Bwana Mathayo, alizungumza pale Mheshimiwa Rais na kisha alikata simu. Mathayo aliweka simu mezani halafu akasimama na kukitazama chumba chake. Da, inaniuma sana kusema ukweli, lakini sina namna. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Mathayo na kisha alizama ghafla kwenye mawazo mazito kweli kweli. Maisha wa Tanzania ni muhimu sana kuliko maisha yangu binafsi. Lazima zifanyike juhudi kubwa kuhakikisha kwamba jambo hili nalo linazuilika. Namkumbuka sana rais aliyetutoka aliniweka wazi kabisa kwamba kuandika sura ya mwisho ya kitabu cha historia yetu ambayo inakuhusu ukombozi wa kiuchumi haliwezi kuwa swala dogo kabisa. Ni swala ambalo linahitaji kuingia vitani kupambana. Na vijana ndio nguvu kazi ya taifa siku zote. Na ni lazima tupambane vita hiyo kuhakikisha tunajikomboa kabisa kiuchumi. Lazima tuwaonyeshe mabeberu kwamba mipango yao haiwezi kabisa kufanikiwa kwa sababu kuna vijana walio tayari kupambana hadi tone la mwisho kabisa la damu kwa ajili ya kulinda tu nchi yao. Tanzania ni nchi ya kipekee sana kusema ukweli, na hatuwezi kabisa kukubali hata kidogo ichezewe na mabeberu kiasi kama hiki. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Mathayo Mulumbi. Bwana Papi Gosugosu alifika na kisha kumkuta Mathayo alikuwa katika mawazo mazito kama hayo. Gosugosu, mambo yalivyokuwa ni kama ambavyo nimekueleza kwenye simu. Majibu kutoka kwa Dr. Perpetua yanaonyesha kwamba ni kweli katika yale mafuta ya kinabii kuna kirusi kimepandikizwa. Na tayari tumeshaupata ukweli Mathayo. Ni kitu gani ambacho kinafuata sasa? Tunakwenda Ikulu kuonana na Mheshimiwa Rais sasa hivi hapa. Na tayari nimeshazungumza naye kwenye simu, anasema kwamba anatusubiria Ikulu. Kwa hivyo tusipoteze muda Gosugosu, twende tuondoke mpaka Ikulu sasa hivi. Alikuwa anazungumza pale Mathayo Mulumbi. Waliingia kwenye gari na kisha kuondoka kuelekea Ikulu kuonana na Mheshimiwa Rais. Mathayo, zungumza chochote basi, maana tangu tumeondoka nyumbani umekuwa kimya tu njiani. Unawaza kitu gani kwani brother? Gosugosu aliuliza pale mara baada ya kuona Mathayo alikuwa kimya tu tangu alipoondoka nyumbani kwake kuelekea huko Ikulu. Unakumbuka maneno ambayo niliandika kifuani Gosugosu? Mathayo alimuuliza pale Gosugosu. Yanakumbuka vizuri kabisa Mathayo, umeandika kwamba watu wanalala vizuri. Alikuwa anazungumza pale Gosugosu, lakini alishindwa kuendelea kuzungumza zaidi kuhusu maneno hayo. Nimeandika hivi: watu wanalala vizuri kwa amani katika vitanda vyao nyakati za usiku, lakini yote ni kwa sababu kuna watu wanateseka na wako tayari kuvuja damu kwa ajili yao. Mathayo alizungumza pale kisha alimeza mate na kisha alizungumza. Jioni kama hii imefika, Watanzania wote wanarejea majumbani mwao mara baada ya mihangaiko ya siku nzima. Hawana wasiwasi kabisa kuhusu usalama wao wa kesho na maisha yao. Wanaamini kabisa kwamba kesho wataamka salama kabisa na kwenda kufanya kazi zao kama kawaida. Humo njiani tumepita, tumeona namna biashara zilivyochangamka usiku huu. Watu wanaendelea tu na juhudi za kujipatia riziki hadi muda huu wa usiku. Hakuna mtu hata mmoja ambaye anajua kama sehemu fulani hapa Dar es Salaam kuna ugonjwa unaandaliwa kusudi kuja kuangamiza wote. Sisi ndio watu ambao hatulali na tunamwaga damu kwa ajili yao. Kwa hivyo lazima tuhakikishe tunapambana kusudi Watanzania waendelee tu kuwa salama. Hawatakiwi kujua chochote kuhusu hatari iliyopo. Na kwa gharama zozote zile tunatakiwa kuhakikisha tunaiondoa hatari hiyo. Sijui unanielewa vizuri kile ambacho nazungumza Bwana Gosugosu? Mathayo, usiwe na hofu kabisa kuhusu mimi. Nipe maelekezo yote mimi nitafanya tu, kwa sababu mimi ni mtu wa kazi masaa 24. Vizuri. Alizungumza pale Bwana Mathayo na kisha kugeuza shingo yake nje kutazama namna vile ambavyo biashara zilikuwa zinaendelea huko nje. Kusema kweli moyo wangu unaniuma sana, lakini sina namna. Hawa watu lazima waendelee tu kufurahia amani na utulivu uliopo nchini. Lazima tuondoe hatari iliyoko mbele yetu kwa gharama zozote zile. Alikuwa anawaza pale mwenyewe tu Bwana Mathayo. Mara baada ya dakika chache za kuwa barabarani sasa, akina Mathayo na Papi Gosugosu walifanikiwa kufika Ikulu ya Dar es Salaam na kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Vijana, karibuni sana Ikulu, hapa ni kama nyumbani kwenu kabisa na nimefurahi sana kuwaona tena siku ya leo. Rais alizungumza vile kuwakaribisha akina Mathayo pamoja na Papi Gosugosu maeneo ya Ikulu.
Sisi pia tumefurahi sana kuonana tena na wewe Mheshimiwa Rais, na tunashukuru sana pia kwa kukubali kuonana na sisi muda huu, japo kwamba ni usiku. Imekuwa ni shughuli kweli kweli mpaka kufika mahali hapa. Ni kweli kabisa Bwana Matayo, nimebadilisha mambo mengi ya kiulinzi, lakini hii si wakatisha tamaa kabisa, kwa sababu ninyi ni vijana wangu kabisa, na muda wowote ambao mnahitaji kuniona basi nitakuwa tayari kuonana na nyinyi kama nitakuwa na nafasi, wala hakuna tatizo. Asante sana Mheshimiwa Rais, alizungumza pale Matayo, na mara pale pale akatokea Dr. Fiona Charles ambaye ni mke wa Rais Charles. Akina Matayo alisalimiana naye kwa furaha pia. Vipi lakini Vivi huwa mnaonana? Rais aliuliza pale swali. Kiukweli kabisa Mheshimiwa Rais, Vivi tunaonana na hata leo nimeonana naye pia. Amekwambia kwamba tayari na mchumba? Ndio, ameshanipatia taarifa hizo Mheshimiwa Rais. Na kila kitu ameniambia, mpaka ujauzito alionao pia ameniambia. Basi ndio hivyo Bwana Matayo, harusi yake nayo iko mbioni pia kufanyika. Hakuna tatizo kabisa Mheshimiwa Rais. Mimi nimefurahia sana pia na ninamtakia kila la heri katika maisha yake mapya, na awe na maisha yenye furaha kubwa siku zote. Sawa, vipi lakini wewe pamoja na Gosugosu mnaendeleaje na familia zenu? Sisi hatujambo kabisa mzee. Hata familia zetu wote wanaendelea vizuri vile vile. Lakini kumbuka pia una jukumu la kumsomesha yule binti Bwana Gosgoswe. Ni kweli kabisa mzee, najua na anasoma mzee. Kuna walimu wanafika na kumfundisha nyumbani kila siku. Niliweka ahadi hiyo kutoka siku ya kwanza kabisa kwamba lazima ataendelea kusoma na lazima nitatimiza ahadi hiyo. Vizuri sana Bwana Gosugosu. Vipi lakini kuhusu Ruby? Ruby yupo mzee na anaendelea tu na shughuli zake pia. Sawa, tuachane na hayo. Nimefurahia sana kuwaona vijana wangu kwa siku ya leo tena, na msichukizwe kabisa na maswali ambayo nimewauliza hapa. Mimi ni kama baba yenu kabisa, lazima nifahamu kuhusu maendeleo yenu. Hakuna tatizo kabisa mzee. Sawa, sasa tuendelee na kile ambacho kimewaleta hapa Ikulu usiku wa leo, alizungumza pale Mheshimiwa Rais. Matayo alikuwa kidogo kuweka koo lake vizuri, alafu akaanza kuzungumza. Mheshimiwa Rais, mchana wa leo wakati tuko kwenye mapumziko nilipokea simu kutoka kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Joseph Mzinga. Alizungumza pale Bwana Matayo Mulumbi na kuendelea tu kumweleza rais kile ambacho alikuwa ameambiwa na Joseph. Sura ya rais ilibadilika ghafla mara baada ya kupewa maelezo hayo. Umenishtua sana Bwana Matayo, kumbe wale jamaa bado wanaendelea tu kuiandama nchi yetu mpaka leo. Ndio hivyo Mheshimiwa Rais, na safari hii wamekulenga zaidi wewe kama ambavyo nimekuambia. Rais alivuta pumzi ndefu alafu akazungumza. Na kuna jambo ambalo sikuwa nimewaeleza vijana wangu mwanzo. Mara tu baada nilipoingia kwenye madaraka nilifuatwa na hao jamaa kweli. Ni kawaida yao kutuma ujumbe kwa kila rais ambaye anaingia madarakani. Wakanipatia maelekezo ya kwamba wanataka kushirikiana na mimi, lakini kuna mambo wanahitaji niyafanye. Nilikataa kabisa kufanya mambo hayo na nikawaambia kwamba wasithubutu kabisa kunijaribu. Niliweka wazi kabisa kwamba mimi ni tofauti kabisa na wale ambao wamepita, na niliahidi kwamba wakithubutu nitawashughulikia kikamilifu. Alikuwa anazungumza pale Rais Charles. Kuanzia hapo sasa, Mheshimiwa Rais, naona ndio walitengeneza uadui mkubwa kati yako wewe na wao. Wewe ni kikwazo kikubwa sana cha mipango yao kushindwa kabisa kufanikiwa. Mipango yao ni mikubwa, na ili kusudi wafanikiwe lazima waanzie juu. Lazima kwanza waishike ofisi kuu ambayo ni ofisi ya rais, ndipo waweze kufanikiwa mipango yao mingi ambayo wanahitaji. Na kwa kuwa hawajafanikiwa kabisa kuishika ofisi yako kama rais, ndipo sasa walipoanza kupanga mipango ya kukuondoa kabisa duniani. Da, hawa watu ni mashetani kabisa wa vijana wangu. Hiki kitu ambacho wanataka kukifanya ni kitu kibaya mno. Ni kwa nini mara baada ya kuipata taarifa hiyo hamkunijulisha mara moja kusudi hatua ziweze kuchukuliwa haraka mpaka mnakuja kunijulisha usiku huu akina Matayo? Alikuwa anauliza vile swali Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kusema kweli kabisa tusingeweza kuileta kwako taarifa hiyo bila kwanza kujiridhisha kama ni ya kweli. Tulikuwa tunahitaji kuipata sampuli ya mafuta hayo ambayo yameitwa mafuta ya kinabii kwa ajili ya kuchunguza na kujiridhisha kama ni kweli yamewekwa hicho kirusi. Kwa bahati nzuri tumefanikiwa kuyapata na mmeyapataje hayo mafuta? Aliuliza pale Mheshimiwa Rais. Ni Vivi kama tusaidia kuyapata Mheshimiwa Rais. Vivika?
Rais Charles alishangaa kweli kweli. Ndio Mheshimiwa Rais, tulimwomba Vivica atusaidie, naye alikubali kutusaidia na tuliyapata mafuta hayo. Matayo, naomba niambie kweli namna gani Vivica aliweza kuyapata hayo mafuta? Mheshimiwa Rais, mara baada ya kuipata taarifa hiyo nilimfuata Vivica nyumbani kwake na kisha nikamweleza kila kitu na kumwomba nisaidie kuyapata mafuta hayo. Vivica alikubali na kisha alikwenda kanisani ambako alifanikiwa kuyapata. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo. Rais aliinuka na kisha kumtazama Matayo kwa hasira ambayo ilikuwa imechanganyikana na mshangao kweli kweli. Naomba nisamehe sana Mheshimiwa Rais kwa sababu sikuwa na mtu mwingine yote wa kunisaidia kuyapata mafuta hayo zaidi ya Vivica tu peke yake. Matayo, leo ndio nimeamini kwamba wewe una roho mbaya kama shetani kabisa. Unathubutu vipi kumtoa kafara Vivica na kumtuma kwenda sehemu hatarishi kama ile? Na unajua kabisa kwamba eneo hilo lote tayari limezagaa virusi, na wewe bila huruma kabisa wala kujali hali yake ya ugonjwa unamtuma aende sehemu hiyo hatarishi kabisa. Wewe ni binadamu kweli Matayo? Rais alikuwa anafoka vile kweli kweli. Ungenifuata hata mimi ukanieleza, ningekusaidia kuyapata hayo mafuta Matayo. Kusema kweli kabisa Matayo, umenisikitisha mno kwa kitendo cha kumtuma Vivica kuyafuata mafuta hayo hatari wakati unajua kabisa hali yake ni ipi. Matayo, wewe hujali kabisa maisha ya binadamu wenzako wewe. Mheshimiwa Rais, nisingeweza kabisa kuja kwako kwa sababu wewe ndiye ambaye umelengwa haswa. Hata hivyo tulichukua kila aina ya tahadhari kabla na baada ya kuipata sampuli hiyo. Matayo, mimi nakwambia kabisa kwamba kama mtoto wangu Vivica atakuwa amepata virusi hivyo, narudia tena kwamba kama binti yangu Vivica atakuwa amepata virusi hivyo. Mheshimiwa Rais, hauna sababu yoyote ya kuhofia. Vivica yuko salama kabisa. Kirusi hicho huambukizwa kwa njia ya kugusana na kugusa mahali ambapo amegusa mtu ambaye tayari amefika hatua ya kuambukiza. Vivica hajagusana na mtu yoyote wale wala hajagusa kitu chochote kile ndani ya nyumba hiyo ambao mowapo hao wafungaji. Na iwe hivyo kweli Matayo, kwa sababu kama mtoto wangu atapata maambukizi ya hivyo virusi, mzigo huu utakuwa ni juu yako Matayo, na sijui hata nitakufanya kitu gani wewe. Mheshimiwa Rais, muda unakimbia sana, kwa hivyo nilikuwa naomba unisikilize maelezo yangu. Endelea kuzungumza Matayo, lakini fahamu kabisa kwamba umeniudhi leo sana. Sikutegemea kabisa kama ungeweza kumfanyia Vivica kitu kama hicho, eti na mtu akafara aende kwenye virusi kabisa huko. Mheshimiwa Rais, mara baada ya kuipata sampuli hiyo niliwasilisha kwa Dr. Perpetua, mkuu wa kituo cha utafiti wa magonjwa, nikawapatia sampuli hiyo kwa ajili ya kuifanyia uchunguzi. Jioni hii ya leo amenipigia simu na uchunguzi umefanyika na majibu yanaonyesha kwamba ni kweli kabisa kuna kirusi ndani ya hayo mafuta. Mara baada ya kupata uhakika huo, tumekuletea taarifa hiyo rasmi kabisa Mheshimiwa Rais. Alimaliza kuzungumza pale Matayo. Rais Charles alivuta pumzi ndefu na kisha alizungumza. Matayo, nashukuru sana kwa kuniletea taarifa hii japo kwa kuchelewa sana, lakini sijafurahishwa kabisa na kitu ambacho umekifanya kumtumia Vivica kuipata sampuli hiyo ya mafuta kule kanisani. Mheshimiwa Rais, nina uhakika mkubwa kabisa kwamba Vivica yuko salama. Alizungumza pale Matayo. Rais alifikiria kidogo alafu akazungumza. Kusema kweli kabisa nashindwa nianzie wapi kuzungumza, swala hili limenichanganya mno. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais na kisha kukaa kimya. Matayo, tayari jambo hili limeshatokea na mpango unaendelea, na kwa sasa wanahesabia saa tu ili kusudi mpango wao uweze kukamilika. Naomba ushauri wenu nyinyi, mnaona kwamba mimi nifanye kitu gani? Alizungumza pale Mheshimiwa Rais Charles. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa nafasi ya kutoa mawazo yetu. Kuna mambo kadhaa ambayo sisi tunaweza kupendekeza yafanyike kama ushauri. Hawa jamaa wako na malengo mawili. Lengo la kwanza kabisa ni kukua kabisa wewe, na lengo la pili ni kusambaza huu ugonjwa nchi nzima ili kusudi dunia itangaziwe kwamba kuna ugonjwa mpya umeibuka huko Tanzania, na hapo ndipo sasa watakapoingia na kutoa masharti kwa rais mpya. Naweza kusema kwamba mpango wao tayari umefeli. Umefeli kwa sababu hautakwenda kanisani kama ambavyo ilipangwa kwamba wewe uende kanisani na ushikane mikono na wale wanaomaliza mfungo wao wa siku 6 hapo kesho. Kwa hivyo hautaambukizwa na hautakufa kama ambavyo wao walikuwa wametarajia. Lakini pia ugonjwa huu hautasambaa nchi nzima kwa sababu tutalidhibiti lile kundi la watu 120 la wafungaji wale. Itabidi sasa kuwachukua wale watu wote na kuwafungia mahali ambako watapatiwa matibabu.
Alizungumza vile Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa mtu wa taarifa ni kwamba ugonjwa huu huua mara baada ya siku 7 ama 8 kupita. Hatuna tiba yoyote ya kuwapatia, kwa hivyo watu wote watakufa Mheshimiwa Rais. Hapo sasa italazimika kuitangazia nchi na dunia nzima kwamba kuna ugonjwa mpya umeibuka ambao ni hatari. Hilo ndilo hasa ambalo wanalitaka Pentagoni, ili kusudi watume watu wao nchini kuja kufanya majadiliano na serikali, lakini hawatafanya hivyo kwa sababu mpango wao wa kukua wewe utakuwa umeshindwa kufanikiwa. Kwa hivyo kile ambacho watafanya ni kuacha ugonjwa huu usambae tu nchi nzima hadi pale hali itakapokuwa mbaya zaidi, ndipo anaweza kuja kuzungumza na serikali, kwa sababu kwa muda huu wanajua kabisa kwamba kile ambacho wanakitaka watakuwa wamekipata. Unafikiri tufanye kitu gani Bwana Mathayo kulishughulikia swala hili? Mheshimiwa Rais, njia pekee ya kulimaliza swala hili ni kuwamaliza wale wote ambao tayari wamekwisha ambukizwa kirusi Inzeska, ambao ndani ya siku 2-3 zijazo wote watafariki dunia. Kabla jambo hili halijajitokeza na kuzua taharuki kubwa nchini, wanatakiwa kumalizwa kabla hawajatoka nje na kwenda kusambaza kirusi nje, Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo maana yako hapa Bwana Mathayo ni kwamba tuwaue hao wote walioingia kwenye mfungo wa watu 120? Ndio Mheshimiwa Rais, tunatakiwa kuwamaliza wote pale pale kanisani kabla hawajarudi katika jamii, kwa sababu kama watarudi tu katika jamii na kujichanganya, basi wataambukiza watu wengi sana kabla wao hawajaifikia siku ya 8 na kufa. Lakini Mathayo, kuua watu zaidi ya 120 ni mauaji ya kihistoria kabisa katika nchi yetu, hayajawahi kabisa kutokea. Mheshimiwa Rais, hiyo ndiyo njia pekee ya kudhibiti kusambaa kwa virusi hivyo hatari vya Inzeska, na njia nyingine yote lazima itapelekea maambukizi kusambaa zaidi. Kwa hivyo badala ya kuua watu 120 tutajikuta tunamaliza watu hata 500 hata 1000 zaidi. Alikuwa anazungumza pale Mathayo. Rais alizama kwenye mawazo kidogo, alafu akauliza swali. Ni kweli kabisa kuna kitu ambacho nakiona kutoka kwenye wazo lako Bwana Mathayo. Lakini sasa kama ni kuwaua watu, ni namna gani basi mpango huu utatekelezwa? Kwamba watapewa sumu ama? Na ni vipi kuhusu maiti zao mara baada ya kupoteza uhai? Wale watakaozihudumia hawataambukizwa na huu ugonjwa pia? Mheshimiwa Rais, litafanyika shambulio la kigaidi na watu hao wote watapigwa risasi. Mheshimiwa Rais. Watapigwa risasi? Ndio. Itakuwa ni kama shambulio la kigaidi kama nilivyosema tu mwanzo, na watu hawatajua kabisa siri ambayo iko nyuma ya pazia. Watalaani tu shambulio hilo, lakini kumbe malengo yake ni mengine kabisa. Mheshimiwa Rais, hebu jaribu kufafanua kidogo jambo hilo Mathayo, inaweza kukuelewa? Mheshimiwa Rais, mpango utakuwa ni namna hii. Watu wenye silaha kali watavamia kanisani hapo asubuhi na mapema kabisa kesho. Wataingia katika jengo walimu wafungaji na kisha kuwamiminia risasi. Lakini Mathayo, huo ni ukatili mkubwa sana kijana wangu. Mheshimiwa Rais, ni kweli kabisa kwamba huo ni ukatili mkubwa kufanya, lakini hiyo ndiyo njia pekee ya kulimaliza hili jambo na kuzuia kirusi kusambaa katika jamii nzima. Hakuna hata mwathirika mmoja ambaye atatoka hai. Alikuwa anazungumza pale Mathayo. Rais alifikiria tena alafu akazungumza. Tuna muda mfupi sana kuweza kuifikia asubuhi. Unadhani kwa muda huu mfupi tulionao tunaweza kuwapata watu wa kutekeleza mpango huu Mathayo? Rais aliuliza pale swali. Mheshimiwa Rais, watu wa kutekeleza huu mpango sio tatizo, watapatikana tu. Na watu hao ni sisi wenyewe Mheshimiwa Rais. What? Rais alishtuka kweli kweli mara baada ya Mathayo kusema kwamba hao watu watakaomimina risasi huko kanisani watakuwa ni wao wenyewe. Mheshimiwa Rais, kimsingi ni kwamba sio rahisi kumpata mtu wa kufanya mauaji hayo kwa usiku huu, na ndio maana nimejitolea mimi kutekeleza huo mpango kusudi nchi iweze kuwa salama, tuweze kuwatoa hao watu 120 kusudi kuokoa mamilioni ya watu, kwa sababu kama hao watu 120 watatoka kwenye mfungo kesho asubuhi, maana yake ni kwamba wataambukiza watu wengi sana kwenye jamii zao. Lakini hilo haliwezekani kabisa Mathayo. Ukifanya mauaji ya namna kama hiyo utakwenda gerezani na utahukumiwa kunyongwa Mathayo. Nalijua vizuri kabisa hilo Mheshimiwa Rais, lakini kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wengi niko tayari kabisa kwa hilo. Kile ambacho mimi nahitaji ni Tanzania iweze kuwa salama.
Alikuwa anazungumza pale Matayo. Rais alimtazama Matayo kwa mshangao kweli kweli. Matayo, ni kwamba uko vizuri kichwani leo ama umekunywa kunywa vitu vyako kwanza kabla hujaja hapa? Kwa sababu mambo ambayo unazungumza hapa leo ni mambo ya ajabu kabisa Matayo. Mheshimiwa Rais, mimi niko sawa kabisa na akili zangu timamu kabisa mheshimiwa. Hapana Matayo, kwa sababu kama ungekuwa timamu kabisa usingeweza kuzungumza mambo ya namna kama hii kabisa. Mheshimiwa Rais, mimi niko tayari kabisa kwa ajili ya jambo hilo. Kijana, unajua kabisa utaharibu maisha yako, bado tunakuhitaji sana sisi kama nchi Matayo. Kwa sababu ni wazi kabisa bila wewe mambo mengi maovu hapa Tanzania yangefanikiwa na hao mabeberu. Lakini wewe umekuwa ni moja kati ya watu wachache wa Tanzania wanaopinga na vikali kabisa na mabeberu, na umekwamisha mipango yao mingi sana Matayo. Mheshimiwa Rais, mimi niko tayari kabisa kufanya jambo hili kwa manufaa ya nchi yangu. Lakini Mheshimiwa Rais, nakuomba sana tafadhali uniruhusu nikaifanya hiyo kazi, kwa sababu nina uhakika kama nitaifanya mwenyewe basi nitaweza kuifanya kwa makini mkubwa sana kuliko kumtuma mtu mwingine ambaye anaweza kutoka mle ndani akiwa ameambukizwa kirusi naye. Hata hivyo Mheshimiwa Rais, kuna mambo nilikuwa nataka kuyaomba kutokea kwako. Mambo gani hayo Matayo? Niko na ndugu zangu wawili, Papi Gosugosu pamoja na Ruby. Mara baada ya mimi kufanya mauaji hayo yote, naomba itangazwe kwamba ni shambulio la kigaidi na kwamba magaidi wawili wameuawa. Magaidi hao utawataja kwamba ni Papi Gosugosu pamoja na Ruby. Mara baada ya hapo tawasaidia kuondoka hapa nchini kwenda nje ya nchi kabisa, ambako wataanza maisha yao mapya kabisa. Nataka ndugu zangu wakaishi maisha ya uhuru kabisa na amani, mbali kabisa na hapa. Hilo lilikuwa ni ombi langu la kwanza Mheshimiwa Rais. Lakini pia jambo langu la pili kama ombi, nitakapokamatwa mimi nitahukumiwa kifo. Lakini nataka tukubaliane kwamba pale utakapokuwa karibia kumaliza muda wako wa uongozi kama rais, basi utanipatia msamaha kwa kutumia nguvu ambayo uliopewa katika kumsamehe mtu yoyote ambaye amefungwa kwa kosa lolote ile. Mara baada ya kutoka gerezani, mimi nitaondoka kabisa hapa nchini na kwenda kuishi mbali kabisa nje ya nchi. Hilo lilikuwa ni ombi langu la pili Mheshimiwa Rais. Lakini jambo la tatu kama ombi kwako, nataka usimamizi wa mali zangu zote mara baada ya wenzangu kuondoka nchini na mimi kwa mikononi mwa polisi. Hayo ni mambo machache ambayo nataka tukubaliane mimi na wewe Mheshimiwa Rais kabla sijaweza kutekeleza kazi hiyo, kwa sababu nafanya hivyo kusudi kuokoa mamilioni ya Watanzania. Alikuwa anamaliza kuzungumza pale Bwana Matayo. Rais alikuwa na kichwa na kisha kuzungumza. Kusema ukweli kabisa Matayo, unanipatia wakati mgumu sana kijana wangu, mpaka nashindwa kabisa kuelewa. Je, huyu ambaye nazungumza naye leo ni kweli ni Matayo yule ambaye namjua mimi toka miaka mingi iliyopita ama ni Matayo mwingine kabisa? Mheshimiwa Rais, mimi ni Matayo yule yule ambaye unamjua kutoka miaka kadhaa iliyopita. Alizungumza pale Bwana Matayo na kisha kimya kilitawala. Mheshimiwa Rais, muda unakwenda sana, kwa hivyo napaswa kufanya maamuzi. Lakini endapo mauaji hayo yatafanyika Matayo pale kanisani, lazima watafika polisi kwa ajili ya kuchukua hiyo mili, na pia ndugu zao lazima watafika na kisha kuigusa hiyo mili na kusababisha maambukizi kuendelea. Alizungumza vile Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kitakachofanyika, serikali itasimamia mazishi ya miili hiyo yote ili kusudi kuhakikisha kwamba virusi haviwezi kabisa kusambaa. Hakuna mtu yoyote ambaye ataruhusiwa kugusa mwili wowote ule. Lakini sasa lazima wananchi watahoji kwa nini serikali inasimamia mazishi, na inawezekana wanaweza kuhisi labda pengine serikali inahusika katika mauaji hayo. Mheshimiwa Rais, serikali inaweza ikatafuta namna yote ya kujibu tuhuma hizo na wananchi wataweza kabisa kuelewa. Kusema kweli Matayo, anahitaji nguvu kubwa sana kunishawishi kusudi niweze kukubali mpango wako. Bado nafsi yangu inakataa kabisa kufanya jambo kama hilo. Yanakuwa raia 120 sio jambo dogo kabisa Matayo, haijawahi kabisa kutokea katika historia ya nchi yetu. Ni kweli kabisa Mheshimiwa Rais kwamba hilo ni jambo gumu sana, lakini lazima lifanyike ili kusudi kuokoa maisha ya mamilioni wa Tanzania. Alizungumza pale Bwana Matayo. Rais alikuwa na kichwa na kisha akazama kwenye mawazo. Matayo, kusema kweli mpaka hapa nashindwa kabisa kuamua. Jambo hili ni gumu sana kwangu, naombeni mniacheni nilitafakari kwa usiku wa leo.
Alafu mapema kabisa kesho alfajiri nitakupatia jibu. Sawa Mheshimiwa Rais. Sisi tunakwenda kufanya maandalizi. Kama hadi majira ya saa 12 kesho asubuhi hatutakuwa tumepata simu yako, basi tutajua taa ya kijani imewaka na kuturuhusu kuendelea tuna mpango wetu. Tutakwenda kanisani lakini hatutafanya chochote bila ruhusa yako. Alizungumza pale Mathayo, na huku alikuwa anamtazama Mheshimiwa Rais ambaye huyu alikuwa kimya tu muda wote, na kisha alisimama. Mheshimiwa Rais, sisi tunaondoka. Mathayo, nakuomba sana na nyinyi pia mkatafakari zaidi kuhusu jambo hili. Asubuhi tutawasiliana. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais. Mathayo pamoja na Bwana Papi Gosugosu waliondoka wakimwacha rais alikuwa katika lindi zito kweli kweli la mawazo. Kusema ule ukweli kabisa, sikuwa nimetegemea kabisa Mathayo kama ungeweza kutamka kitu kama kile. Unawaza kitu gani ndugu yangu kwani? Jambo hilo linakwenda kukuweka katika hatari kubwa sana Mathayo, unajua. Alikuwa anazungumza pale Bwana Papi Gosugosu mara baada kutoka pale Ikulu. Hatuna namna nyingine yoyote ya kuweza kuzuia ugonjwa usiweze kusambaa katika jamii zaidi ya kuwamaliza wote ambao tayari wameathirika Bwana Gosugosu. Watu 120 hawawezi wakasababisha mamilioni ya watu kupata tabu. Ndio maana unasema kwamba ni vizuri kumwondoa samaki mmoja aliyooza kwenye tenga kusudi asiendelee kuambukiza tenga zima lioze. Asa ni kwa nini hukuniambia mapema kabisa kuhusu mpango wako kusudi tujadili kabla ya kuelekea Ikulu Mathayo? Ni kwa sababu nilikuwa najua lazima usingekubali kabisa Gosugosu. Na ndio maana sikukwambia kabisa mapema kwamba nilikuwa nafikiria mpango huu. Lakini hata kama tumeshamweleza rais mpango huu, bado mimi nakupinga kabisa Mathayo. Kwa sababu utaingia katika historia ya wauaji wakubwa kabisa hapa nchini. Utakwenda kunyongwa kabisa gerezani Mathayo. Lakini nimempatia rais sharti ambalo lazima alikubali tu. Hivi Mathayo, umekuwa chizi siku hizi ama? Ni vipi kama rais atashindwa kabisa kutekeleza hayo masharti? Ama ni vipi kama wauaji watamua kabisa rais wakati wewe uko gerezani? Nani atakuwa anajua kwamba wewe na rais mlikubaliana kitu? Hakuna mtu yote ambaye atajua, badala yake utanyongwa tu kama ambavyo hukumu yako imesomwa. Unaweza kusema kwamba ni kama mchezo wa kamari tu Gosugosu, ni lazima ni ucheze. Na kama ikitokea mambo yakashindwa kabisa kwenda kama ambavyo tumepanga, basi hakuna tatizo. Maisha yangu yatakuwa yamefika ukingoni. Kikubwa ni kwamba Watanzania wawe salama basi. Hata kama mimi nitakufa, basi nitakufa kwa amani kabisa, nikijua kwamba nimeisaidia nchi yangu isipate hicho kirusi hatari. Kusema kweli kabisa Mathayo, mimi unanishangaza sana bado. Gosugosu, kiufupi mpango ndio uko kama hivyo. Huu ni wakati wa kuiacha maisha haya ya hatari na kwenda kuanza maisha mapya mbali kabisa na hapa, kama ambavyo nimemwomba rais awasaidie. Mpigie simu Robi, mwambie ajiandae, tunampitia nyumbani kwake sasa hivi hapa. Alizungumza pale Bwana Mathayo, na huku safari ilikuwa inaendelea kutoka huko Ikulu. Majira ya saa 9 za usiku, simu ya Bwana Mathayo Mulumbi ilikuwa inaita. Akaichukua simu hiyo na kisha kutazama mpigaji. Aliona kwamba aliyokuwa anapiga alikuwa ni Mheshimiwa Rais. Alo Mheshimiwa Rais. Mathayo, sasa tulikubaliana nikupigie simu kabla ya saa 11 asubuhi. Tangu tulivyoachana muda ule mpaka sasa sijafunga jicho kabisa kusema kweli. Swala hili limekuwa ni kubwa sana kwangu. Imenilazimu kumshirikisha pia mke wangu na akanipatia ushauri, na vile vile nikamuita mpaka mkuu wa jeshi la polisi nchini ambaye huyu namwamini sana, tukazungumza pia kuhusu jambo hili. Tumejadiliana jambo hili kwa kina kabisa na tumekubaliana kwamba mpango wa kuondoa wale wafungaji uendelee. Kwa sababu hiyo kimsingi ndio njia rahisi kabisa kuepuka kirusi kuweza kusambaa kwa watu wengi hapa nchini. Nashukuru sana kwa hilo Mheshimiwa Rais. Umefanya maamuzi sahihi kabisa Mheshimiwa Rais. Lakini mimi sijajua kabisa Mathayo kama nitakuwa nimefanya kitu sahihi ama la. Mheshimiwa Rais, mimi tayari nimekwisha jiandaa kabisa na kujipanga vizuri kwa ajili ya hilo. Saa 12 za asubuhi nitaelekea kanisani kwa ajili ya kufanya tukio kabla watu hawajaanza kuwasili kanisani hapo kwa ajili ya ibada. Mheshimiwa Rais, lakini ni vipi kuhusu yale mambo ambayo nilikuomba pia? Nitatekeleza yote maombi yako matatu Bwana Mathayo. Na tayari nimeshazungumza na Rais wa Zimbabwe, nimemwambia kwamba nina watu wangu wawili wanahitaji kupata hifadhi nchini kwake na amekubali kabisa. Yale mengine yote uliyoomba Mathayo nitayatekeleza pia.
Na nitazungumza na Bwana Papi Gosogoso namna nzuri ya kuzisimamia mali zako. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini sasa Bwana Matayo, alizungumza vile Mheshimiwa Rais na kisha ulipita ukimya mfupi. Naam Mheshimiwa Rais. Matayo aliitika vile mara baada ya kuona kwamba ukimya ulikuwa umetawala kwenye simu. Nakushukuru sana Matayo kwa kila kitu, kusema kweli. Umelifanyia taifa hili mambo makubwa sana ambayo hajawahi kuyafanya mtu yoyote mwingine kwa taifa hili. Kama sio wewe leo hii ningekuwa nakwenda kupata maambukizi ya virusi na ningekufa mara baada ya wiki moja tu Matayo. Nimefurahi sana kufahamiana na wewe na nakuahidi kabisa Matayo kwamba kila kitu ambacho umekiomba katika yale mambo yote matatu nitatekeleza vizuri. Nakushukuru pia Mheshimiwa Rais. Na kutakia kila la heri Bwana Matayo. Alizungumza pale Rais Chanzo na kisha kukata simu. Kumbukumbu zile ambazo Matayo alikuwa anazikumbuka wakati ameachana na Vivica kule nyuma ndivyo zilikuwa zimeishia hapa. Na sisi ambao tulikuwa tunasikiliza kumbukumbu hizi za Bwana Matayo mara baada kutoka gerezani, ndiyo tumejua ni kwa nini Matayo alielekea gerezani, kosa gani lilifanya Matayo aelekee gerezani. Na sasa tunaona rais alikuwa anataka kumsaliti Matayo kwa makubaliano ambayo alikuwa ameweka, na alikuwa anataka saini hati ya kifo chake kisa tu mwekezaji wa masuala ya gesi. Kumbukizi za Bwana Matayo mara baada ya kuachana na Vivica ndipo zilikuwa zimeishia hapo. Matayo alikuwa anahisi kijasho kilikuwa kinamtoka mara baada ya kurejesha kumbukumbu hizo. Kusema kweli kabisa, nahisi mwili wote unanitetemeka. Ni kumbukumbu ambazo hazitaweza kabisa kufutika katika maisha yangu yote. Nilifanya mauaji makubwa sana ambayo hayajawahi kabisa kufanywa na mtu yoyote hapa nchini. Watanzania hawajui kabisa ni kwa nini mimi nilifanya mauaji kama yale. Wao wanachojua ni kwamba mimi ni muuaji katili ambao niliua watu 120. Lakini laiti wangejua ni kwa nini nilifanya mauaji kama yale, basi wangekuwa wananitafuta au hata kuja gerezani kunitembelea na kunipongeza kwa kile ambacho nilifanya. Tukio lile ndio limeendelea kuwaweka watu kwa salama mpaka leo. Maana kama mauaji yale yasingefanyika nchi yote ingeyumba sana. Tukio lile liliwafanya mabeberu wasite kuendelea na mipango yao, kwa sababu kila mpango wao ambao walikuwa wamepanga uligunduliwa na kuharibiwa kabisa. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo. Na mpango wangu sasa ni kuondoka kabisa hapa nchini na kwenda kuanza maisha mapya kabisa mbali kabisa na hapa. Lakini kabla ya kuondoka napaswa kwanza kumsaidia Vivica. Ameniomba nimsaidie kumtafuta mtu aliyemdhalilisha kwa kumpiga picha zile za utupu kabisa na kuzisambaza. Swala hili liko na mahusiano makubwa kabisa na mpango wa kumuua rais. Naona wale watu mara baada ya kuona kwamba mpango ule ulishindikana, wanaendelea kutafuta namna ya kumuua kabisa rais. Nitamsaka huyo mtu na mtandao wake wote na kuufumua wote. Mara baada ya hapo sasa ndipo nitakapoondoka na kwenda kuanza maisha mapya kabisa mbali kabisa na hapa. Rais aliyetangulia mbele zake alishawahi kusema kwamba tunaandika ukurasa wa mwisho kabisa wa kitabu cha historia ya nchi yetu. Lakini kwangu mimi naandika ukurasa wa mwisho kabisa wa historia ya maisha yangu ndani ya kazi hii ya ujasusi. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo. Ndugu msikilizaji, Matayo kumbukumbu zake zote zimeishia hapo, na sisi tumeshajua ni kwa nini Matayo tulimuona alikuwa gerezani na sasa alikuwa ametoka rasmi kabisa mara baada ya kuona kwamba rais alikuwa hatarini kuuawa. Ili kusudi rais aokolewe, lazima Matayo azungumze na mtu ambaye alikuwa huko Jamaika, ambaye huyo ndio alikuwa anajua ratiba zote za rais kuuawa. Je, Matayo atafanikiwa kumsaidia rais asiuawe? Na je, Bwana Matayo atafanikiwa pia kumsaidia Vivica kwenye kulipiza kisasi cha yule jamaa ambaye alikuwa amempiga picha za utupu? Na tumeshajua kwamba yule jamaa wa kuitwa Hemed alikuwa na muunganiko na Pentagon pia. Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ni sehemu ya 14 katika simulizi yetu nzuri ya mpango maalumu katika msimu huu wa 5. Simu ya Genevieve Siua ambaye ni mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Tanzania ilikuwa inaita. Alinyosha mkono wake na kisha kuichukua simu ile.
Katika kioo cha simu hiyo ilionyesha mpigaji alikuwa ni Mheshimiwa Rais Charles. Hello Mheshimiwa Rais, shikamoo. Alizungumza vile Genevieve na huku alikuwa anainuka kwenye sofa na kuelekea chumbani. Marhaba Genevieve, vipi habari za muda huu? Habari ni nzuri kabisa Mheshimiwa Rais. Sawa, sasa Genevieve, uliniambia kwamba mfumo wa ulinzi katika ile nyumba ambamo Matayo amewekwa umeunganishwa na simu yako, sio? Unaweza ukaniambia ni nini ambacho kinaendelea huko kwa hivi sasa? Aliuliza vile Mheshimiwa Rais, na huku alikuwa anaonekana kuwa alikuwa na wasiwasi kweli kweli mara baada ya Matayo na Vivica kukutana. Mheshimiwa Rais, kilichofanyika mara baada ya Matayo na Vivica kuonana ni mazungumzo tu basi, na nimefuatilia kwa ukaribu kabisa, hakuna chochote kibaya ambacho walikuwa wanazungumza. Walikuwa wanazungumza kama marafiki tu Mheshimiwa Rais. Haisi afadhali. Nilikuwa na wasiwasi sana hao watu wakikutana wanaweza kuamsha kabisa hisia zao za mapenzi, kwa sababu waliachana wakati bado walikuwa wanapendana sana. Usiwe na hofu kabisa Mheshimiwa Rais. Hakuna chochote kile kibaya ambacho kimetokea. Sawa, kwa hivyo sasa ni kitu gani ambacho kinaendelea huko sasa hivi? Natamani nimpigie Vivica simu aondoke hapo mara moja. Sitaki kabisa achukue muda mrefu akiwa na Matayo. Mheshimiwa Rais, Vivica tayari ameshaondoka. Ameshaondoka Genevieve? Ndiyo Mheshimiwa Rais. Basi vizuri. Sasa Genevieve, nilikuwa nahitaji kuzungumza na Matayo mapema sana iwezekanavyo. Sitaki aje hapa Ikulu kwa sababu anaweza kuonekana na mambo yakaribika kabisa kabla hata hajafanya ile kazi ambayo nataka ifanye. Nataka nikakutane naye huko Arusha huko. Nitakuwa na ziara ya siku 3 huko Arusha. Nitahudhuria kwanza kikao cha wakuu wa nchi za Afrika Mashariki kitakachofanyika kesho kutwa hapo Arusha, na mara baada ya kikao hicho sasa nitaanza ziara yangu. Ninataka kesho uondoke na Matayo mwelekee huko Arusha. Nitawasiliana na wewe wakati mimi niko Arusha kwamba ni wakati gani nitakutana na Matayo. Lakini nakupatia angalizo Genevieve. Jitahidi sana kuwa mwangalifu kuhakikisha Matayo hajitokezi sehemu zenye watu wengi, kwa sababu sura yake bado haijasahaulika kabisa kwa watu, wana hasira naye kweli kweli. Ikiwezekana jaribu kubadilisha muonekano wake kusudi isiwe rahisi kabisa kwa watu kumtambua kwamba ni yeye. Nadhani umenielewa vizuri kabisa katika hilo Genevieve. Nimekuelewa vizuri kabisa Mheshimiwa Rais. Nitafanya maandalizi ili kusudi kesho tuondoke kuelekea Arusha kama ambavyo ulivyoelekeza. Nashukuru sana Genevieve. Na kama kuna chochote mtakihitaji basi naomba nijulishe mapema tu tafadhali. Nitafanya hivyo ipasavyo kabisa Mheshimiwa Rais. Nashukuru Genevieve na kutakia usiku mwema. Asante na kwako pia Mheshimiwa Rais. Alizungumza vile Genevieve na rais alikata simu. Yaani hapa kama ningemwambia ukweli kabisa rais kwamba Matayo na Vivica walishindwa kabisa kuzuia hisia zao na kufanya mapenzi, hata sijui kingetokea kitu gani. Inaonyesha waliachana tu kwa kulazimishwa. Maana inaonyesha bado wanapendana sana hawa watu. Na vile ambavyo naona kuna hatari ya ndoa ya Vivica kuvunjika kabisa. Itabidi kuzungumza na Matayo kuhusu hili jambo. Nitamshauri ajitahidi sana kumkwepa sana Vivica kusudi kunusuru ndoa yake, kwa sababu Vivica anaonekana kama amepata uchizi mara baada ya kumwona Matayo. Alikuwa anawaza vile tu huyo Genevieve. Na kule Arusha sitaki kabisa Matayo afike katika hoteli ambako anaweza akatambulika kirahisi. Tutafika kwenye nyumba yetu ya shirika kule. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Genevieve. Alafu alichukua simu yake na kumpigia mtu mmoja akampatia maelekezo ya kuandaa nyumba ambayo hiyo ndiyo watafikia wakati wanaelekea huko Arusha. Na na wasiwasi sana kama Matayo atakubali kukutana na rais, kwa sababu alikwisha weka wazi kabisa kwamba hataki kuonana na mheshimiwa rais, kwa sababu yeye alikuwa tayari kusaini hati ya kifo chake kusudi Matayo anyongwe. Alikuwa anawaza vile tu Genevieve. Lakini sasa ni kwa nini rais hakusaini hati ya kifo cha Matayo ili kusudi Matayo anyongwe, wakati alikuwa amekwisha dhamiria kabisa kufanya kama hivyo? Na ni makubaliano gani ambayo alikuwa nayo kati ya Matayo pamoja na rais? Najua kabisa kwamba hapa kuna siri kubwa sana ambayo wako nayo hawa watu wawili. Nitajitahidi kufukunyua tu mpaka niweze kujua kile ambacho amekificha ni kitu gani. Alikuwa anawaza vile tu bado Genevieve. Tukielekea sasa huko Arusha, masaa machache mbeleni kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea.
Hapa ndipo sasa ilipotokea ile ajali iliyomuua kabisa waziri mkuu. Genevieve alikuwa anamwambia vile Matayo wakati walipofika Usaliva wakiwa safarini kuelekea jijini Arusha kama ambavyo rais alikuwa ameelekeza. Matayo aligeuza kichwa na kisha alitazama nje alafu akauliza swali. Na uchunguzi pia umefikia wapi baada ya ajali ile kutokea? Yule dereva wa gari ambalo lilikuwa limegonga gari la waziri mkuu, taarifa zake zimepatikana pia kwamba ni nani? Kusema kweli kabisa Matayo, mimi sijui chochote kile kuhusu jambo hilo. Uchunguzi unafanywa na jeshi la polisi, kwa hivyo sifahamu kama wamekwisha maliza kupata taarifa ya yule dereva aliyemgonga waziri mkuu ama vipi. Genevieve, walipokuja kunitembelea gerezani niliwahi kukwambia kwamba mnatakiwa kufanya uchunguzi kuhusiana na hiyo ajali. Naiona kabisa kwamba ile haikuwa ni ajali ya kawaida. Niamini mimi Genevieve, kuna kitu ambacho nakiona katika ile ajali. Hata mazingira mahali ambapo ajali imetokea yanatia mashaka vile vile pia. Ni kweli kabisa Matayo, ulinipatia ushauri kwamba tufanye uchunguzi wa ile ajali, lakini sasa tayari jeshi la polisi lilikuwa linaendelea na uchunguzi. Kwa hivyo sisi kama shirika la ujasusi tusingeweza kabisa kuingilia uchunguzi wa jeshi la polisi. Na kama kuna taarifa yoyote ambayo utakuwa unataka kuifahamu kuhusu ajali hiyo, basi utamuuliza Mheshimiwa Rais pale ambapo mtakapoonana. Nimekubali kuja Arusha tu kuonana na Mheshimiwa Rais kwa heshima yako Genevieve, kwa sababu mimi binafsi sikuwa nahitaji kabisa kuonana naye. Simwamini tena yule rais. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Zilipita sekunde chache za ukimya, alafu Genevieve akauliza swali. Matayo, kwa nini kitu gani hasa kilitokea mpaka unamchukia hivyo rais? Aliuliza pale swali Genevieve. Matayo alimeza mate alafu akajibu swali hilo. Hakuna chochote ambacho kilitokea. Matayo, mimi najua kabisa kwamba kuna jambo lipo katikati yenu, lakini sitaki kushinikiza kulijua jambo hilo mpaka pale ambapo tuko tayari kuliweka wazi wewe mwenyewe. Alizungumza pale Genevieve. Kimya kilitawala kwenye gari hadi walipokaribia katika eneo la Philips. Nafikia hoteli gani? Matayo aliuliza pale swali. Hatutafikia hotelini Matayo. Tutafikia katika nyumba ya shirika iliyoko hapa Arusha pia. Basi sawa, vizuri, alijibu vile Matayo na kisha kuelekeza macho yake nje. Safari yao iliisha katika eneo la Njiro katika nyumba moja ya ghorofa moja ambayo hii ilikuwa imezungukwa na ukuta mrefu kweli kweli. Karibu sana Bwana Matayo, hapa ndipo tutakapokaa kwa siku zote ambazo tutakuwa hapa Arusha, alizungumza pale Genevieve kabla hawajashuka kwenye gari. Matayo hakujibu kitu, akaufungua mlango na kisha kushuka. Alikuwa amevaa kofia nyeusi na huku macho yake alikuwa ameyafunika kwa miwani meusi pia. Kwenye kidevu aliweka ndevu bandia kusudi kubadilisha muonekano wake. Haikuwa ni kazi rahisi kabisa kwa mtu yoyote kumtambua kwa haraka haraka kama huyu alikuwa ni Matayo Mulumbi. Karibu sana brother, pole sana kwa safari pia. Jamaa mmoja alimsalimia vile Matayo mara tu baada aliposhuka kwenye gari. Asante, alijibu vile Matayo. Genevieve naye alishuka kwenye gari na kisha alizungumza kidogo na huyo jamaa, alafu akamtaka Matayo waelekee ndani. Yule jamaa alifungua sehemu ya nyuma ya gari na kisha alitoa mizigo ambayo ilikuwemo ndani yake. Matayo, usiwe na wasiwasi kabisa. Huyu jamaa ni moja kati ya wafanyakazi wa shirika letu la ujasusi ambaye yuko hapa Arusha. Genevieve alikuwa anamwambia vile Matayo mara tu baada walipoingia ndani. Yule jamaa aliingiza ndani mizigo yote. Genevieve alimtaka Matayo apumzike katika sebule kubwa. Yeye pamoja na wale jamaa wakapanda kwenye gorofa pamoja na mizigo. Hatimaye sasa nimerudi tena Arusha, mji ambao naupenda. Natamani kumjulisha Patrick CK kwamba niko hapa Arusha, lakini sina hakika kabisa kama Genevieve atakubali kufanya hivyo. Nitajaribu tu kumwomba kusudi ampige simu Patrick kusudi aje nionane naye. Na kwa muda wote niliokaa gerezani sijawahi kabisa kumuona kuja kunijulia hali. Napata wasiwasi kama atakuwa salama. Matayo alikuwa anawaza vile tu mpaka alipokuja kutolewa kwenye mawazo na sauti za Genevieve pamoja na wale jamaa walikuwa wanazungumza, na huku alikuwa anashuka ngazi. Genevieve aliagana na huyu jamaa na kisha aliondoka. Matayo, huyu jamaa anaitwa Julius, kama ambavyo nimekuambia mwanzo tu kwamba ni mmoja kati ya watu wetu hapa Arusha na ndiyo mwangalizi wa hii nyumba hapa. Twende nikakuonyesha chumba chako cha kupumzika, alizungumza pale Genevieve.
Matayo pamoja na Genevieve walipanda gorofani ambako Matayo alionyeshwa chumba ambacho atakachotumia kwa ajili ya kulala. Vipi, kuna kitu kingine ambacho ulikuwa unahitaji Matayo? Nahitaji kukuona ukiwa unajihisi uko free kabisa Matayo. Nataka usahau kabisa maisha yote ya gerezani. Kwa sasa wewe sio mfungwa tena, kwa hivyo kuwa na furaha tu. Ni kitu gani ambacho nafikiria kwamba kama ukipata utakuwa na furaha? Genevieve aliuliza vile swali mara baada ya kutoka kwenye chumba cha Matayo na alikwenda katika chumba cha mapumziko ambacho kilikuwa kule gorofani. Kuna jambo moja tu ambalo nilikuwa nahitaji unisaidie Genevieve. Jambo gani hilo Matayo? Sema chochote tu wala usijali, kama kiko ndani ya uwezo basi mimi naweza kukusaidia. Niko na rafiki yangu moja hivi ambaye anaishi hapa Arusha, anaitwa Patrick CK. Yule ambaye ulinituma nikakutafutia kitabu chake ambacho ameandika. Ndio. Sasa nilikuwa nataka kuonana naye lakini it's okay Matayo. Tunaweza kumpigia tu ukaonana naye. Kikubwa tu asisambaze taarifa kwamba wametoka gerezani na watu wakajua basi. Nakushukuru sana Genevieve. Alizungumza pale bwana Matayo na huku alikuwa na tabasamu. Nambari yake ya simu si uko nayo hapa tumpigie? Hakusema ukweli kabisa, sikumbuki hata nambari yake. Kwa sasa tutampata vipi ama unajua mahali gani ambako anaishi? Atutafute tu mawasiliano yake kwenye mitandao ya kijamii. Alizungumza pale Matayo. Genevieve alikwenda chumbani kwake na kisha alichukua kompyuta na kurejea katika chumba cha mapumziko. Wakalifanya zoezi hilo la kumtafuta Patrick CK katika mitandao ya kijamii. Walifanikiwa kuzipata nambari zake za simu. Genevieve aliandika nambari ile katika simu yake na kisha kumpigia na kuiweka simu katika sauti kubwa. Halo? Ilizungumza pale sauti ya mtu ambaye alikuwa amepokea simu upande wa pili. Halo, samahani, nazungumza na Patrick CK? Genevieve aliuliza pale swali. Ndio, ni mimi. Nani mwenzangu? Mimi naitwa Genevieve. Samahani, tunaweza kuonana bwana Patrick? Kwa sababu niko na ujumbe wako hapa. Ujumbe wangu kutoka kwa nani tena? Ni kutoka kwa mtu ambaye anaitwa Matayo Mulumbi. Alizungumza pale Genevieve na kimya kilitanda ghafla. Halo, halo Patrick. Genevieve aliita vile mara baada kuona kwamba Patrick alikuwa kimya ghafla. Unasema kwamba una ujumbe wangu kutoka kwa Matayo Mulumbi, umeonana naye wapi? Mimi ni rafiki yake bwana Patrick. Nilikwenda kumtembelea gerezani akanipatia ujumbe wako ili kusudi nikuletee. Kama una nafasi naomba tuonane tafadhali kusudi nikupatia ujumbe wako. Sawa, kwani wewe uko wapi sasa hivi? Mimi niko hapa Arusha hapa. Wewe niambie tu uko sehemu gani, mimi naweza kuja kukufuata ama nataka tukutane wapi? Alizungumza pale Genevieve. Patrick alimweleza Genevieve mahali ambako alikuwa anahitaji wakutane. Basi nashukuru sana Patrick. Majira kama ya saa 1 jioni tutakutana mahali hapo. Alizungumza vile Genevieve na kukata simu. Hilo limekwisha sasa Matayo. Labda pengine ulikuwa na jambo gani jingine ambalo ulikuwa unahitaji msaada wake? Nashukuru sana Genevieve. Kwa sasa ni hilo tu ambalo ndilo nalihitaji. Usiogope kabisa Matayo. Sisi tupo kwa ajili ya kukusaidia wewe. Na tutakusaidia katika kuyatengeneza maisha yako mapya kabisa. Msaada wote utakaokuwa unahitaji niambie tu, mimi nitakusaidia. Niweke katika orodha ya marafiki zako wa karibu kabisa Matayo. Unaweza kuniamini kwa jambo lolote lile, wala hakuna tatizo lolote. Kumwamini mtu kwa sasa hivi, kusema kweli kabisa Genevieve, ni jambo gumu sana kwangu. Ninayemwamini pekee kwa sasa ni Mungu wangu basi, ambaye hana kauli mbili. Siku zote Mungu ana kauli moja tu. Matayo, nisubiri mara moja nakuja. Alizungumza pale Genevieve na kutoka. Mara baada ya dakika kadhaa akarejea tena na huku alikuwa na chupa za bia na kisha kuziweka mezani. Karibu sana Matayo, tuweze kupoza koo. Safari ilikuwa ni ndefu kweli kweli. Alizungumza vile Genevieve. Matayo alimimina bia katika glasi na kisha alikunywa funda kubwa. Wow. Alizungumza vile tu Matayo na huku alikuwa na tabasamu. Nini tena Matayo, mbona umefurahia kama hivyo? Ani kwa sababu nilimisi tu mambo kama haya. Alizungumza pale Matayo. Genevieve alitabasamu na kisha kuinua chupa yake, alipeleka mdomoni na kisha alipoirudisha chini tayari ilikuwa imefika nusu.
Alikuwa anahisi kulikuwa na kitu katika sura ya Matayo. Mbona umeshangaa kama hivyo? Aliuliza pale Genevieve. Ah, hapana. Usishangae Matayo. Mimi bia kusema kweli kabisa wanakunywa sana. Ninapokunywa bia kama hii yenye asilimia ndogo ya kilevi naweza kumaliza hata kreti nzima. Alizungumza pale Genevieve na wote wakajikuta walikuwa wanaangua kicheko. By the way, mimi nimetokea mkoani Kilimanjaro. Jina langu halisi kabisa naitwa Genevieve Tarimo. Siua na jina tu la ukoo wa mume wangu, na ndio maana naitwa Genevieve Siua. Kwetu kabisa ni Mashati Romboko. Alizungumza pale Genevieve. Oh, nimefurahi sana kulifahamu hilo, japo tulipita mkoa wa Kilimanjaro, lakini hukuniambia chochote kama wewe ni mzaliwa wa mkoa huo. Ani kwa sababu tu wasipendi kuweka wazi mambo yangu kwa kila mtu. Una watoto wangapi mpaka sasa Genevieve? Mpaka sasa niko na watoto wawili tu Matayo. Wote wako nje ya nchi kwa ajili ya masomo. Oh, hongera sana. Nashukuru sana Matayo. Vipi wewe lakini una watoto wangapi? Aliuliza vile Genevieve swali. Matayo aliinua chupa yake ya bia na kisha kunywa na kisha alijibu. Mimi niko na watoto wanne na wako na mama yao huko Ufaransa. Alijibu vile swali Matayo na kilipita kimya kifupi, alafu Genevieve alisema, by the way, jana nilipigwa simu na rais akaniuliza kuhusu wewe na Vivica kama kuna chochote ambacho kiliendelea mara baada ya kuonana. Ulimjibu kitu gani sasa? Nilimwambia ukweli kabisa kwamba mara baada ya kumfikisha Vivica niliondoka, kwa hivyo siwezi kujua kabisa kilichoendelea na kitu gani mara baada ya mimi kuondoka. Oh, alimjibu vizuri sana. Alijibu vile Matayo. Genevieve alifungua chupa nyingine ya bia kwa sababu chupa ya mwanzo ilikuwa imekwisha malizika. Vipi lakini kwani kuna chochote ambacho kilitokea? Aliuliza pale Genevieve mara baada ya kunywa funda kubwa la bia. Unasema? Anakuuliza tu kwamba kuna chochote ambacho kilitokea jana nilipoacha wewe pamoja na Vivica wenyewe? Aliuliza pale tena swali Genevieve. Matayo aliinua chupa yake ya kinywaji na kisha kunywa alafu akajibu swali. Tulikuwa na mazungumzo tu ya kawaida. Ni kama nilivyokuambia tu mwanzo kwamba mimi pamoja na Vivica tulishawahi kuwa wapenzi hapo mwanzo kabla hatujaachana. Hatukumaliza mazungumzo yetu akaondoka mara baada ya kupigiwa simu na kujulishwa kwamba mtoto wake alikuwa ameumwa ghafla. Lakini bado naendelea kumpenda Vivica, si ndio? Genevieve aliuliza pale swali. Kwa sasa Vivica ni mke wa mtu Genevieve. Hata kama bado mimi naendelea kumpenda itakuwa ni siri yangu tu ndani kwa ndani, siwezi kumwambia mtu. Lakini hujajibu swali langu Matayo, bado unampenda Vivica? Vivica ni mwanamke ambaye nilitokea kumpenda sana, lakini kwa sasa tumebaki kwa marafiki tu. Alijibu vile Matayo. Lakini unakwepa swali langu Matayo. Naomba nikusaidie kujibu. Japokuwa mmeachana, lakini bado unaendelea kumpenda Vivica. Na ndio maana alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa ulitaka kuonana naye mara baada wewe kutoka gerezani. Kwa sababu naamini kabisa kwamba uko na watu wengi wa karibu wa muhimu sana wa kuonana naye. Lakini mtu wa kwanza kabisa kutaka kumuona alikuwa ni Vivica. Naye bado anakupenda pia. Na ndio maana alikuwa anazungumza pale Genevieve na kisha alitulia kidogo. Ndio maana kitu gani tena? Ndio maana alikubali kuisaliti ndoa yake jana. Unasema? Aliuliza pale Matayo na kuiweka chini chupa ya bia ambayo alikuwa ameshika mkononi. Sijakuelewa Genevieve. Unamaanisha kitu gani unaposema kwamba alisaliti ndoa yake kwangu? Sikiliza Matayo. Mimi sikukwambia kwamba katika ile nyumba ulimafikia kuna kamera za siri sana katika chumba ambacho nalala. Mfumo wote wa ulinzi wa ile nyumba umeunganishwa katika simu yangu mimi. Kwa hivyo jana niliona kila kitu ambacho kilitokea pale. Alizungumza pale Genevieve. Sura ya Matayo ilibadilika ghafla mara baada ya kusikia vile. Lakini usijali kabisa Matayo. Mtu pekee ambaye anajua kilichotokea ni mimi tu basi. Hakuna mtu mwingine ambaye ameunganishwa katika mfumo wa ulinzi wa ile nyumba. Kwa hivyo hakuna mtu mwingine ambaye alishuhudia zaidi yangu tu mimi. Lakini ulipaswa kuniambia mapema kabisa kama ile nyumba imeunganishwa na kamera za siri Genevieve. Alizungumza pale Matayo. Ndio maana tayari nimeshakwambia sasa hivi hapa.
Unahisi nilikuwa nashindwa kukaa kimya Matayo? Matayo, rais alikuwa na wasiwasi sana kuhusu wewe kukutana na Vivika, kwa sababu naye anajua vizuri kabisa kwamba bado mnapendana. Kwa hivyo Matayo, nataka nakushauri kitu rafiki yangu, kwamba kaa mbali kabisa na Vivika. Ukaribu wenu unaiweka ndoa yake mashakani kabisa. Alikuwa na maisha mazuri kabisa Vivika wakati wewe uko gerezani. Kwa hivyo jitahidi sana kumkwepa na kuinusuru ndoa yake. Kilichotokea kusema kweli, hata mimi sikuwa nimetarajia Genevieve. Nilikuwa nataka nionane naye tu basi kusudi nimpatie pole kuhusiana na maswaibu aliyompata basi yale ya picha zake za utupu kuvujishwa mtandaoni. Ilitokea ghafla tu mambo yakabadilika, tukajikuta kila mtu alikuwa na hisia na mwenzake Genevieve. Hata hivyo nitajitahidi sana kujiweka mbali naye ili kusudi kutomharibia maisha yake ya sasa ya ndoa. Itakuwa vizuri sana kama ikiwa hivyo Matayo. Ukimya ulipita na kisha Matayo akauliza swali. Umeshawahi kuisaliti ndoa yako? Aliuliza pale Matayo. Hapana, mimi sijawahi kabisa kuisaliti ndoa yangu, japo mume wangu amekuwa anaisaliti ndoa yetu mara kadhaa. Na nimegundua kwamba auko na wanawake watano ambao wanawahudumia. Ana watoto watatu nje ya ndoa pia, na hajawahi kabisa kuniweka wazi, na mimi sijamwambia chochote kwamba ninajua hayo yote. Naendelea kujifanya tu kwamba sijui chochote ambacho anafanya. Asa, ni kwa nini usizungumzie naye jambo kama hilo mkaliweka sawa? Kwa sababu mambo ya wanandoa huwa yanamalizwa kwa mazungumzo tu ya amani. Hapana Matayo, sitaki kabisa kuzungumza naye kuhusiana na jambo kama hilo. Najua kabisa kama nikianzisha jambo kama hilo utaibuka mgogoro mkubwa sana kati yetu, na mimi siku zote wasipende kabisa migogoro. Nampenda sana mume wangu. Inawezekana kwamba mimi nikawa sababu ya yeye kutoka nje ya ndoa pia. Ni kwa nini unasema kwamba inawezekana wewe ndio ukawa sababu ya yeye kukusaliti? Ni kwa sababu masaa 24 mimi niko busy tu na kazi. Naondoka nyumbani saa 12 asubuhi na narudi usiku kabisa, hata nikirudi nakuwa nimechoka sana. Wakati mwingine naweza kupata safari ya ghafla hata usiku nikampigia simu kwamba nimesafiri kwa siwezi kurudi nyumbani. Anahitaji haki yake pia ndoa na yeye. Lakini sasa najikuta nashindwa kabisa kumtimizia kwa sababu ya uchovu ama kukosa hisia, kwa sababu kila wakati akili yangu iko kazini tu. Na sio kwamba simpendi mume wangu, hapana. Lakini tu ni kwamba majukumu nilionayo ni makubwa sana. Natamani nimtimizie kila kitu ambacho anakitaka, lakini nashindwa. Ni kama tu nimeambiwa nichague kati ya mume na kazi, na mimi nimeamua kuchagua kazi. Alikuwa anazungumza vile Genevieve. Matayo alivuta pumzi ndefu na kisha alizungumza. Je, ni kitu gani kitaendelea? Bwana, hapa kuna mazungumzo kati ya Genevieve ambaye ni mkuu wa shirika la ujasusi pamoja na Matayo, na hapa wako Arusha wanakunywa bia tu wakisubiria jioni ifike akamchukue bwana Patrick CK ili kusudi aje kuzungumza na Matayo. Safari ya bwana Matayo kuelekea Arusha ilikuwa ni kukutana na mheshimiwa rais. Sote tunahitaji kujua rais anataka kumpatia kazi gani bwana Matayo. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa katika msimu huu wa 5. Mimi naitwa Felix.